Yani maumivu haya ambayo wayapata wewe na mimi ambao roho iko na kiwiliwili, pengine unaweza ukaumwa, pengine unaweza ukapata ajali, ukakatwa na hichi, basi maumivu yale unayoyapata, basi kuna roho huko ziliko zina maumivu makubwa zaidi kuliko yale maumivu ambayo kile roho ile ilikuwa ikiyapata ilipokuwa na kiwiliwili, bikathiri tu, kwa wingi sana. Fahunaka alhabsu, huko tujue kwamba kuna habsu, kuna gereza, kuna roho zimezuiwa. Tulipita huko nyuma, kwa mfano mtu ana deni Tulipita huko nyuma hadithi Mtu akifa na deni, hata kama ni shahidi, anakuwa mahabusu roho yake. Tulisoma hadithi huko nyuma, masahaba radhiallahu anhu walikaa wakamsifia sahaba mwenzio ambao kafa jihadi, wakasema yuko kwenye neema, yuko peponi. Mtume akaambia, nyinyi sikilizeni, mimi nimemuona kafungwa jamaa yenu, yuko mahabusu kwa sababu ya wizi, aliiba lile shamla guo kabla kugawiwa katika ngawira. Kwa fakunaka habsun, huko ziko roho ziko mahabusu. Wal alami, kuna nyingine zina maumivu, wal adhabi, nyingine zaadhibiwa, wal maradhi, nyingine zinaumwa, wal hasara, nyingine zina majuto tu, zasikitika majuto tu basi, kwa nini nilikuwa hivi? Wa hunaka ladhatun waraha, pia huko kuna ladha na raha, nyingine ziko katika ladha na raha, Allah akujalie katika hao. Wanaimun, na kuna nyingine zina neema. Walintilaki, na zimeachiliwa, zinatembea zinavyotaka, kama zile katika hawa zinatembea katika pepo, zimeachiliwa, hazijatiwa, hazijazuiwa, hazijaikiwa road block kwamba labda wapi na wapi. Intilaq. Wama ashbaha haluha, na zinazofanana na hali kama hizo, fi hadha albadani, katika mwili huu, bihali albadani fi batni ummi. Anasema wama ashbaha haluha, inafanana sana hali ya kule kwenye barzakhi, maisha ya barzakhi inafanana sana fi hadha albadani, katika mwili huu wa kule katika barzakhi unafanana bihali albadani, na hali ya mwili, fi batni ummihi, pale mtu alipokuwa tumboni kwa mama yake, kwamba tumboni kwa mama alikuwa mtu tayari ni mwili na roho tayari kishapuliziwa roho, si ndio? Katika mle, lakini yeye ni mahbusu. Mule alikuwa ni nani kwenye tumbo? Mahabusu. Au unaweza ukatoka nje kidogo. Mle ni hali ya kujikunja tu tupo, Ukinyongoroka kidogo mpata nafasi, unyanyua mguu kidogo, mama mtu apiga kelele, kanipiga teke, lakini hauna uhuru, lakini tayari una uhai kamili. Kwa hiyo sema inafanana sana na hali kama hiyo, kwamba ziko zilizokuwa mahabusu zalingana na hali ya pale mtu alipokuwa keshapuliziwa roho na mwili upo tayari katika tumbo la mama yake, inalingana sana na hiyo. Wa halatuha ba'da almufariqatu, na pia inafanana na hali yake baada ya kufarikiana roho na kiwiliwili ilipofarikiana, ilipokufa. Hapa inafananishwa bihalihi baada khurujihi min albutn, na hali yake baada ya kutoka tumboni. Ulipozaliwa sasa ukatoka nje duniani, inafananishwa hali hii na hali ile ambayo sasa wewe na roho mmefarikiana. Ila hadhi dari, umetoka katika tumbo ukaja katika mji huu. Falihadhihi al-anfusi, kwa ufupi hizi roho hizi nafsi, arbaa duri, zina sehemu tatu au zina miji mitatu au zina vituo vitatu. Al-anfusi, hizi roho au nafsi, arbaa duri, zina vituo vitatu. Kullu darin, kila kituo au kila mji, a'dhamu, ni mkubwa zaidi, minallati qablaha, kuliko ule uliopita. Uliopita unakuwa mdogo, unaokwenda mbele kidogo unatanuka kidogo, mbele unakuwa unatanuka zaidi. Ad-darul ula, kwa mfano mji wa mwanzo roho inapita fi batni ummi, katika tumbo la mama. Kila mmoja akapita pale. Hichi ni kituo cha kwanza. Pale ni kituo kidogo, umejifinya kwenye mfuko fulani tu, umetiliwa na maji mle, umejipinda hivi kama uliokuwa sijui kitu gani. Ni mji ambao mdogo sana, mwembamba sana. Wale waliokuwa wanasomea masuala ya nini sijui ya mambo ya udaktari wanalijua hilo.
Na hata wewe uliokuwa una simu ya kupapasa, tujaribu kupapasa, andika tu, tupo, muulize Sheikh Gugu, andika tu mtoto katika tumbo la mama yake, utamuona alivyojifinya. Ni mji ambao nafasi yake ndogo sana. Kaanza pale, mji wa kwanza ni huo, fi butni al-ummi. Wadhalika alhasru, na katika mji huu kuna hasru, kuna uzio, mtu kazingirwa, wadhiki, na dhiki kabanwa, walghammi, kuna matatizo, wadhulumati thalathi, na kuna viza pale vitatu vipo kwake. Kwanza yumo ndani ya maji, si ndio? Kuna maji mle, ndio kiza cha kwanza. Kimtizama mtoto kuna maji, lakini sio maji haya tunayojua wewe na mimi tunaokunywa, la, lakini yuko kwenye maji. Ukitoka maji kuna mfuko, ukitoka mfuko kuna na tumbo lenyewe. Tuelewana? Fi dhulumatin thalath, pale katika habsu yupo na dhiki na ghami wa dhulumati thalath. Huo ni mji wa kwanza ambayo nafsi inapita. Kwa hiyo hapo hakuna uhuru sana hapo. Alafu wadaru thania, mji wa pili, hiya daru allati, ni ule mji ambao nashaata fiha, umekulia we, yani ndio hapa tulipo sasa, ndio unakuwa sasa, umetoka kwenye tumbo la mamako, unakuwa sasa, una kila siku unakwenda juu. Nashaata fiha wa alaftaha, na huo mji ambao umeuzoea kiasi ambacho hata kuondoka unakuwa hutaki. Waktasabta fiha alkhairi, na mji ambao umechuma katika mji huo kheri, wa shari na shari au shari. Wa asbabi saada, na ukachuma sababu za utukufu, wa shakawa, au sababu za uovu. Huo ni mji wa pili. Kwa hiyo huu wa pili kidogo una wasaa dunia, ndio unakwenda utakapo. Mara umekwenda Pemba, mara umekwenda Dar es Salaam, umekwenda sijui Marekani, umekwenda una wasaa kidogo. Wadaru thalitha, mji wa tatu, darul barzakhi, ni huo mji sasa wa maisha ya barzakhi baada ya kutoka roho. Wa hiya awsau, huu ni mji mpana zaidi. Ausau ni mkubwa zaidi, min hadhihi dari, kuliko mji huu tulioko, wa adham, na zaidi. Bal nisbatuha ilaiha, bali mahusiano yake mji huo, kanasbati hadhihi dari ila alula, ni sawa sawa na kuhusisha mji huu na ule wa mwanzo. Bado Anasema mji wa tatu ni mji wa barzakhi, yani maisha baada ya kufa, kuna maisha pale. Huu ni mkubwa zaidi kuliko huu uliopita na kuliko wa mwanzo. Anasema ukitaka kujua ukubwa wa huu mji wa tatu ni sawasawa na kuunasibisha huu wa pili na ule wa mwanzo. Yaani nasibisha dunia na kule tumboni kwa mama mtu alipokuwa, utakuta kwamba kule ni sehemu ndogo sana, dunia ni kubwa. Basi ndio vile vile huu mji wa dunia ni sawa sawa kama uko kwenye tumbo la mama tu, lakini barzakhi ni mpana zaidi. Wadaru rabia darul qarar, anasema mji wa nne ni mji sasa wa kudumu milele. Wa hiya aljanna wan nar, ambapo aidha ni peponi au ni motoni. Huko ni kupana zaidi. Fala dara ba'dahuma, hakuna tena mji baada ya miji miwili hiyo ya moto au pepo. Wallahu yanquluha fi hadhihi duri, Allah anamuondoa na kumpeleka mja kwenye miji hii, tabakan baada tabakin, yani hali baada ya hali. Natoka hali ya utumboni kiwa mtoto, unatoka kwenye hali upelekwa hali ya duniani, kiwa na hali nyingine, tabaka nyingine, unatolewa hali ya duniani unakwenda katika hali ya barzakh. Ni maisha yote hayo, yani kufa sio kufa fufufu. Kisikia tu tumewazika, sio kwamba wamekufa fufufu, wamehama tu maisha hayo, wako maisha mengine, kuna maisha kabisa huko. Hata yuballigha daru, Allah anawahamisha viumbe kutoka mji huu kwenda huu, tabaka kwa tabaka, mpaka yuballigha daru allati, mpaka anafikishwa kwenye mji ambao la yasluhu laha ghairuha, ambao mji huo hausilihi kwa mtu mwingine, unapelekwa kwenye mji ambao wakuhusu wewe kama wewe ni halali yako, wayaliku biha, na hastahiki mji huo siwaha asiyekuwa yeye. Wa hiya allati Na huo ndio mji ambao khuliqat laha, ambao yeye kaumbwa kwa ajili ya huo, ama ni pepo ama ni moto. Wa huyiat lilamali, na ameandaliwa kufanya kazi, limusili, ambao zitamfikisha laha kwenye mji huo, kwa ajili ya mji huo, ilaiha, kwenda katika mji huo. Ikiwa mtu kaumbwa kwa ajili ya moto, manake atafanya matendo ya kumfikisha wapi? Motoni. Ikiwa kaumbwa kwa ajili ya pepo, basi atafanya matendo kwa ajili ya kumfikisha peponi. Walaha fi kulli darin, na nafsi ina kila mji, min hadhihi duri, katika miji hii, hukumun, ina hukumu yake. Kenda kwenye mji gani una hukumu yako. Wa sha'anun, na kuna mambo yake, ghaira sha'ni dari, kinyume na yale mambo ya mji al-ukhra mwingine. Yani ukiwa tumboni una mambo yako tofauti na yale ambayo yatakuja kwenye mji wa mbele. Na ukiwa hapa katika duniani hapa, basi una hukumu zako tofauti na zile hukumu zilizopita nyuma au na zitakazokuja kwenye mji mwingine. Fatabarakallahu, ametukuka Allah, fatiruha, muumbaji wa hii roho, wa munshiuha, na mwenye kuzikuza roho hizo, wa mumayituha, na mwenye kuzifisha, wa muhyiha, na mwenye kuzihuisha, wa musiduha, na wenye kuzifanya zikatukuka, wa mushkiha, na wenye kuzifanya zikawa ni ovu, shakia ni mushkiha. Alladhi, Allah ambaye fawata bainaha, ametofautisha baina ya roho hizo, fi darajati saadatiha, katika daraja za utukufu wake. Hawalingani, huyu ni mtukufu kuliko, hata kama wote ni wema, lakini watatofautiana utukufu wao. Washakawatiha, na pia wanatofautiana uovu wao, hata kama wote ni waovu, wote ni motoni, lakini ni tofauti uovu wa huyu na huyu. Kama fawata bainaha, kama alivyotofautisha baina ya roho, fi maratibi ulumiha, katika daraja za ujuzi wao kielimu, kwamba hawako sawa kielimu, huyu ana elimu zaidi kuliko huyu, huyu kidogo yuko chini, huyu, yani kama alivyotofautisha kwenye elimu vile vile, basi wako tofauti tu wao. Fi ulumiha, fi elimu yake, wa amaliha, pia akatofautisha hata kimatendo yake, wote hawana matendo sawa. Wakuwaha, pia akatofautisha nguvu zake, kwamba nafsi hii nguvu zake ni kubwa kuliko hii, hawana nguvu sawa. Wa akhlaqiha, lakini mpaka na tabia zao ni tofauti. Sasa faman arafaha, mwenye kulijua hilo, kama yambaghi, kama vile itakikanavyo, basi yeye husalimu amri, mtu huyo shahida, anashuhudia kwamba alla ilaha illa Allah, hushuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwake illa Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika. Lahul mulku kulluhu, ni ufalme, ufalme ni wa kwake yeye wote. Walahul hamdu kulluhu, shukurani zote ni za kwake. Wa biyadihi alkhairi kulluhu, na mikononi mwake ndiyo kuna kheri zote. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, na kwake yeye ndiyo mambo yote yanarejea kwake. Walahul quwwatu kulluha, na yeye ndiyo mwenye nguvu zote. Wal qudratu kullaha, na ndiyo mwenye uwezo wote. Wal izzu kullahu, na ndiyo mwenye nguvu zote. Wal hikmatu kullaha, na yeye ndiye mwenye hikma zote. Wal kamalul mutlaqi, na yeye ndiye mwenye ukamilifu wa moja kwa moja. Min jami'il wujuhi, katika njia tofauti tofauti, yeye Allah ni mkamilifu. Wa arafa bimaarifati nafsihi, na mtu mwenye kulijua hilo atatamka hayo, lakini pia wa arafa bimaarifati nafsihi, atajua kwa kule kujijua mwenyewe kwamba mimi ni kiumbe nimeumbwa. Atajua sidqu anbiyaihi, ukweli wa manabii wake Allah, wa rusulihi, na mitume wake. Wa anna alladhi ja'u bihi, na atajua kwamba kile walichokuja nacho mitume huwa alhaqu, ni haki, alladhi, ambayo tashahada bihi aluqulu, haki hiyo inashuhudiwa hata na akili tu, lakini watukiru bihi alfitr, na inathibitishwa hata na maumbile yaliyosalimika kwamba mitume ni wa Allah na wamekuja na haki. Wama khalafahu, na atakaye kwenda kinyume na yale waliokuja nayo mitume atajua kwamba fahuwa albatil, huyo ndiyo aliyefuata batili. Wabillahi tawfiqi, Sheikh anasema Allah atuwafikishe.
Katika sehemu ya makazi ya roho kamaliza hapo. Kwa hiyo katika masuala ya janaza tumemalizia hapo. Sasa anakuja na adhikr. Milango inayofuata yanazungumzia adhikru, adhkari. Adhikru, adhkari. Adhikru, dhikri ni nini? Dhikri huwa ma yajri, dhikri ni kile kinachopita ala lisani, kinapita katika ulimi. Kitabu chako wewe kimekwenda tofauti hicho, kwa mbele huko, sawa eh? Adhikru huwa ma yajri ala lisani, dhikri ni kile kipitishwacho ulimini, kwa maana ni maneno yapita ulimini. Walqalbi, lakini si ulimi peke yake, pia inapita ulimini na kwenye moyo. Min tasbihin, kutokana na tasbihi llahi, kumtakasa Allah, kama vile kusema subhanallah taala mtukufu, wa tanzihihi, na kumsafisha Allah na mapungufu yote, wa hamdihi, kumshukuru, wa thanai alaihi, na kumsifia, wa wasfihi, na kummiminia masifa, lakini bisifati alkamali, unammiminia sifa za ukamilifu, bisifati alkamali, sifa za ukamilifu, wa nuuti aljalali, na sifa zilizokuwa njema, waljamali, na zilizokuwa nzuri. Ndio sifa zake. Allah hana sifa pungufu wala hana sifa mbaya. Sifa yoyote alayo mbaya au pungufu, basi unatakiwa umtakase Allah na sifa hiyo. Kwa hiyo adhkari maana yake ni hiyo. Ukiulizwa nini adhkari, definition adhkari ni hiyo, kwamba ni yale maneno yanayopita katika ulimi pamoja na moyo, katika tasbihi kumsabihi Allah Taala, na tanzihihi kumtakasa, wa hamdihi wa thanai alaihi, na kumsifu na kumsifia, kumshukuru na kumsifia alaihi, wa wasfihi, na kummiminia masifa, tena bisifati alkamali, masifa utakaomiminia ni yale kamilifu tupu. Wa nuuti aljalali, na sifa za utukufu, waljamali, na sifa zilizokuwa nzuri. Hiyo ndio adhkari. Wakad amara Allahu, na ameamrisha Allah bil ikthari minhu, kukithirisha kuleta adhkari. Faqala, akasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, dhkurullaha, mdhukuruni Allah dhikran kathira, ukumbukaji uliokuwa wa wengi, wakui mwingi sana. Wasabbihuhu, na msabihini yeye, bukuratan wa asila, asubuhi na jioni, kwa maana ya kila wakati. Mtu anatakiwa alete adhkari kwa wingi, na adhkari ni ibada ya kuletwa asubuhi na jioni, kwa maana kila wakati. Kimepanguka shekhe hicho kitabu hicho, sawa eh? Pili, wa akhbara, akaeleza Allah annahu, ya kwamba yeye yadhkuru, Allah humkumbuka au humtaja, man yadhkuruhu, yule ambaye na yeye anamtaja. Allah humtaja mja yule ambaye mja na yeye anamtaja Allah. Yani ukimtaja Allah basi naye anakutaja, ukiacha kumtaja naye anaacha kabisa. Amesema hivyo, faqala, akasema hivi: fadhkuruni, nitajeni au nikumbukeni, adhkurukum, na mimi nitakutajeni au nitakukumbukeni. Tena we unamtaja ukiwa peke yako tupo eh? Allah anasema yeye atakutaja huko akiwa kwenye malail a'la. Wakala fil hadithi alqudusi, na akasema Allah katika hadithi alqudusi alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim. Allah akasema hivi: ana inda dhanni abdi, mimi inda dhanni abdi, niko vile anavyonidhania mja mimi ndivyo nilivyo, unavyonidhania niko hivyo hivyo. Ana mimi inda dhanni abdi, nipo kwenye dhana ya mja wangu, bi anavyonidhania mimi. Wa ana ma'ahu, na mimi niko na yeye mja, hina yadhkuruni, pale anaponitaja na kunikumbuka. Kwa hiyo fa in dhakarani fi nafsihi, Akinidhukuru ndani ya nafsi yake kisirisiri, dhakartuhu fi nafsi, na mimi namtaja nafsini mwangu kisirisiri. Wa in dhakarani fi malai, akinitaja kwa waheshimiwa kwenye makundi ya waheshimiwa, mimi dhakartuhu fi mala'in khairi minhu, mimi namtaja kwenye malai, kwenye waheshimiwa waliokuwa bora zaidi kuliko waheshimiwa waliokaa kanitaja mimi. Yeye anawataja kwenye malaika, anakusudia. Wa iniktaraba ilayya, na anaponisogelea kwangu mja shibran, akanisogelea kwa shibiri moja hii nasema nyanda, basi takarabtu ilaihi, mimi namsogelea dhiraan, kwa dhiraa nzima namfuata. Wa iniktaraba ilayya dhiraan, na akisogea kwangu kwa dhiraa moja, iktarabtu ilaihi, namsogelea yeye baan, kwa pima nzima. Wa in atani yamshi, akinifuata anatembea kidogo kidogo, mimi ataituhu harwala, namuendea yeye nikiwa kwa mbio, kwa kukazana, kwa kutroti. Sio kasema anatroti vipi eh? Troti inayolingana na cheo chake mwenyewe, kajisemea hivyo, tuamini alivyojisemea mwenyewe. Sio kaja ukaenda kwa wale wengine, si unaona sasa wanasema Mungu wa troti, ushamfananisha. Troti yake haifanani na yako wala ya mwingine. Niliwahisema kwamba kule kwamba Allah kuwa na sifa ambayo sifa hile na kiumbe anayo, si maana yake kwamba wanafanana. Kwa mfano Allah ni alimun, kwani na binadamu wako wenye elimu, si ndio? Wajuzi, lakini ujuzi wa Allah haufanani na wowote wake, umepindukia mpaka yajua mpaka vile vinavyopita moyoni mwako pia ajua yeye. Hata hujapitisha ajua kwamba mwaka fulani huyu atawaza hichi, ajua. Kwa hiyo yeye ni alimu, ni mjuzi, na wako binadamu ni wajuzi, lakini ujuzi wao haufanani na wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni kawiyu, ana nguvu, na binadamu wako wana nguvu, si ndio? Mpaka wengine waliuliza, man ashaddu minna quwwa, nani mwenye nguvu kutupita? Maanake hakuna mwenye nguvu kutupita sisi. Lakini pamoja na nguvu zao hizo hazifanani, Allah ana nguvu zaidi kuliko hizo. Ndio maana akasema awalam ya'lam, hivi hawajui anna Allahu wa halakahum, amba Allah aliyewaumba huwa ashaddu quwwa, yeye ndio ana nguvu zaidi kuliko hizo. Kwa hiyo haifanani jamani, eh? Nikatoa mfano huko nyuma na leo nasema tena, binadamu tuna masikio na punda wana masikio, lakini halifanani sikio la binadamu na la punda. Huwezi ukasema kwamba mwanadamu ukisema ana sikio kushamfananiza na nani? Na punda, kwa sababu na punda naye ana masikio. Ni masikio tofauti, kila mmoja kwa mujibu wa vile alivyo bihalihi. Kwa una sifa ya Allah inakwenda kwa mujibu wa yaliku bijalalihi, kwa vile inavyoendana. Anasema ukisogea shubiri na kusogelea shubiri moja. Sasa asogea vipi? Ajua mwenyewe. Tuelewana eh? Ukinisogelea kwa dhiraa, asema mimi nasogea kwako pima. Tiawe. Anasema wewe ukisogea pima, ukenda wewe unatembea kidogo kidogo, yeye anakufuata kwa mbio kwa kutroti. Sasa ukasema he, anatroti tena, ukauliza itakuwa na jasho atoka huyo vipi? Hayo hayakuhusu bwana. Nu'minu bima jaa bi fi alquran alkarim wa bima jaa fi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini vile Qur'ani ilivyosema na vile sunna zilivyosema. Yeye mwenyewe ndo anajijua mwenyewe, kajisifia mwenyewe, twapaswa kuamini vile alivyojisemea mwenyewe. Sawa? Yote kuonyesha kwamba Allah anapenda sana jambo la adhkari jamani.